Sana umekaa sana hapa. Utanimaliza ugali wangu bwana.
Kaka una maneno mengi sana.
Isipokuwa nakwambia kitu kimoja. Mjue mtakaa sana mjini. Hapa hakuna kusoma nyumbani wala kusoma chochote. Utaja kuona nazi bila mboga au bila ndizi. Mambo yote yako mjini, watu wanavaa jinsi, washati draft yako mjini. Huko ndo kuja mtoto kutana mtu ana mimba na mtoto basi. Na kutegemea wewe.
Haina shida. Kwa kweli kaka, yaani nitajitahidi sana. Maana jinsi ulivyonisomesha mpaka nikafanikisha kuwa mwanajeshi. Na ndivyo nitakavyomfanya na huyu ndugu yetu awe katika mazingira hayo.
Ah ah. Mimi nataka awe nesi yule, awe daktari. Hata kama yuko jeshini lakini awe upande wa daktari au nesi sio. Wote kwenda kule wa kwanza niye kudunguliwa mimi ndio wewe basi.
Basi haina shida.
Haya, wewe nenda salama salimini.
Ah, mimi nitajitahidi sana.
Haya.
Yaani jinsi ulivyonilinda wewe na mimi ndio ndivyo nitakavyolinda wewe.
Kwenda zako mjini. Lakini soma utakuwa. Na heshima mwanangu usome hapa hakuna masomo mjini.
Hey, Warda. Kaka anakusalimia sana.
Haya, kwenye wazima huko.
Huku wazima, ila kikubwa amenisisitiza sana kuhusu wewe, kuhusu mambo yako ya elimu. Unajua kaka anakupenda sana wewe usome. Na mimi nimejitahidi kumweleza kwamba nitajitahidi kile Mungu ambacho aninijalia ili wewe upate kuendelea vizuri katika masomo yako. Na isitoshe nimeona jambo la muhimu sana nikupeleke kwa yule mwalimu. Kuna mwalimu wenu mmoja sijui anaitwa nani kule tuition. Nasikia yuko sawa. Yuko safi sana yule. Lakini Rhoda, mimi nakuomba jitahidi sana kusoma.
Ila nimewamisi baba na mama, natamani hata niende.
Rhoda, nitegemea utaniambia utamisi masomo kuliko kumisi kwenda nyumbani. Jitahidi mwanangu. Unajua elimu ni ufunguo wa maisha.
Sawa mdogo, nimekuelewa. Ngoja niende ndani niwahi mechi.
Ah,
Mwenzangu kaa hapa, mimi mwenzio umbea hata siuwezi. Siwezi kabisa umbea. Alafu mwenzio, yani kuna kitu nikiona kitu kwa hapa nimekeketa hichi kitu. Mimi mwenzio umbea siuwezi. Kweli sana. Mimi sijui umbea. Kwanza mimi nitamba sio mbea mimi. Yaani sikwambii, yaani sikwambii, ila ninakwambia tu.
Wauda, mwanangu mimi.
Hizo habari mimi ninazo tangu muda. Sema mimi nikasema mimi siwezi kukwambia na sikwambii ngo hizo habari.
Na uhakika unao?
Uhakika nao.
Ushawahi
Mara tatu mfululizo.
tatu.
Shangaa. Mara tatu mfululizo. Alafu mimi nilikuwa sitaki hata kukwambia. Yaani nilikuwa nimeona mara tatu mfululizo na nilikuwa sitaki kukwambia na sikwambii ngo hizi habari.
Lakini Wauda muda anautoa wapi? Yaani akitoka shuleni yuko nyumbani. Nyumbani ameenda tuition. Huu muda kwenda kukutana na mwanaume anautoa wapi?
Kwanza muda utatoa wewe. Kwa sababu muda yeye ndo anapanga. Kwamba leo anaenda tuition, kabla hajaenda tuition nusu saa dakika kidogo. Unajua hayo? Una uhakika lakini? Mimi uhakika ninao, nimeona na nimeshuhudia na ndio maana nakwambia hivyo kwa sababu yeye muda ambao labda uko tuition anaweza akatumia nusu saa akaenda kuona kidogo. Tena mimi nimewashuhudia siku ya kwanza, nimewashuhudia pale wanapita pale kwa pale. Pale barazani wanapita pale. Sio, lakini kweli hiyo ndo habari ninakupa mimi, sikwambii na wala simwambie mtu yoyote kama mimi nimekupa habari. Kwa sababu nimekupa kitu cha habari. Sasa wewe niambie kama
Nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Na nimeambiwa kuwa wewe unachanganya mambo, unachanganya elimu na mapenzi, na hicho kitu ni sio kizuri.
Sasa nataka tu nikwambie mwanangu. Hawa wanaume wapo na wapo wa kila aina na hawaishi. Baba yako mdogo unamjua akili zake. Mwanajeshi akili zake anazijua mwenyewe.
Mwanangu, soma, acha kabisa mapenzi.
Hawa wanaume wapo tena wapo wa kila aina. Ukifika wakati wako utaendelea nao tu. Kwa sasa ni wakati wa elimu. Na huoni kama unamsababishia wewe mwanaume wako matatizo?
Siku babako mdogo aje amjue, amchukue hapa ampeleke kambini, atapigishwa kichula chula. Hey. Shauri yako.
Nisikize mama mdogo nikwambie. Alokuambia mtu ukifeli shule na unafeli maisha ni nani? Eh? Na kingine, huyo mtu aliotoka huko akaacha kazi zake kuja kukuambia wewe ujinga kama huo, amepata faida gani? Au wewe mwenyewe umepata faida gani? Na la pili, mambo ya kunifuatilia mimi maisha yangu sitaki. Wewe mwenyewe maisha yako nakushinda uje nifuatilie maisha yangu mimi. Sipendi, na umwambie huyo mmeo kunifuatilia maisha yangu sitaki.
Unaongea na nani? Unaongea na nani?
Naongea na Waida.
Warda.
Warda.
Wewe simu zako kila saa ukipiga simu basi ujue kama si kwenye kikoba unadaiwa na mtu. Warda kufanya nini? Mtoto yuko shule, Warda kila saa Warda Warda. Nyinyi wanawake ndio waharibifu sana. Mtu anasoma yuko shuleni. Wewe kila saa simu simu simu. Atafanya mtihani kweli? Ndio maana kila siku anafeli. Sema unakusema sema sema gani? Mimi nikwambia kweli.
Yaani mtoto nimemthamini. Kwa nini nisiwasiliane naye nikajua hali yake? Mtoto anaishi maisha magumu, yuko katika mazingira magumu kabisa. Lakini wewe nikikwambia mtoto aseme hivi aseme hivi, wewe unaona kama vile mimi nadanganya. Kwa nini? Hivi mpaka lini mtoto atateseka?
Sikiliza leo. Sikiliza mwanamke. Nyinyi mnaharibu watoto. Maana kila kitu kidogo tu mimi ndio mamake, ndio mimi ndio mzaa. Kwani mimi kama ningekuwa wanaume ndio wamebeba mimba msingi ningesemaje mimi? Hivi vitu vya kawaida tu bwana. Wewe ungepataje mtoto kama sio mimi? Mwachie mtoto asome, sio kila saa mtoto simu, kila saa mtoto simu, unamtia wasiwasi wa roho. Basi nenda kakae kule uwe ndio mwalimu mkuu au mwalimu wa darasa lake, si muone kila saa umuone mwanao Warda au kawe mpishi kule. Kila saa tu Warda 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 Warda. Sikiliza, mwache mtoto asome. Usimpeleke peleke kuna namna hii, asome tu bwana. Umeelewa? Tulize ball. Sio kila saa unakuwa mkali, sio kila saa unakuwa mkali.
Wahida, mimi nimekuitia hapa, kuna jambo zuri tena mololo kabisa nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Mbona kwa na haraka hivi? Unajua sisi binadamu tunafanya vitu ambavyo hatuvijui baadaye athari zake wala mazingira yake ya baadaye.
Mbona sikuelewa unamaanisha nini?
Utanielewa tu kama ukikaa vizuri, ukiwa makini, ukiwa comfortable na akili yako ikawa ina roll kabisa, so roll ina roll, basi mimi utanielewa vizuri kabisa.
Kiingereza kama kijulia.
Mimi nimekuitia hapa, nataka nikwambie jambo moja. Mimi mwenzako nishawahi kufungwa. Nishawahi kufungwa 2-0, nishawahi kufungwa 3-0, nishawahi kufungwa 4-0, nishawahi kufungwa draw. Eti draw. Nishawahi kufungwa.
Sasa mimi hapa naongelea mambo ya mpira, tunaongelea mambo ya mapenzi yetu.
Sawa, mapenzi yetu ya mimi na wewe, lakini kwamba wewe kaa ukijua ni mwanafunzi, AK mchafuzi, kwa hiyo mimi natembea na hatari.
Kwani ukitembea na mke wa mtu huwezi kufungwa?
Unafungwa.
Sasa mke wa mtu sawa sawa na mwanafunzi.
Ndio hivyo nako kutembea na mwanafunzi unaweza kufungwa, kufungwa nako K. Mimi naogopa kufungwa shogangu. Kwa maana hiyo basi mimi na wewe game is over.
Nini wewe?
Ning'inia ufe.
Ah, hivyo mjui babangu mdogo eh?
Babako mdogo namjua vizuri, namjua vele wele.
Eh. Aha. Kama kutembea na mwanafunzi ndio ya nini?
Kufungwa K.
Ah, kufungwa ke. Kwani mkitembea na mke wa mtu ufungwe?
Ni kufungwa nako K vile vile.
Ehe. Basi mimi nitakachokifanya naenda kuandika barua. Nilikuwa nina mimba yako, umeikataa, nimeitoa na nimeamua kujiua.
Ah, Waida we, Mungu anakuona.
Kwa hiyo kama naniona, wewe si unitaki. Wewe hujui kupenda, una roho wewe. Eh? Una roho wewe ya kupenda?
Waida, Mungu anakuona wewe. Haki ya Mungu mimi nakwambiaje, mimi ukinisingizia hiyo kesi, mimi nikiuliwa na mjomba wako, mimi namfunga haki ya Mungu.
Ndiyo, na mimi haki ya Mungu, ukinikataa naenda kuandika hiyo barua.
Sasa unafikiri utaniwi? Mimi niko na contest tu. Ila sema sasa hivi ukijiua tu watu wanakupost. Kwa hiyo unataka upostiwe, shauri yako, jiue uone.
Kama unanitesti basi na mimi nakutesti vile vile. Alafu tunarusha kwenye mtandao. Salma, mimi nimekuja. Si unajua leo sijaja shule. Najua. Mimi nina shida nataka unisaidie kitu. Baba yangu mdogo akija kukuuliza kwa nini nimechelewa kurudi nyumbani, naomba umwambie tulikuwa tuwe tunasomea.
Hey, babako mdogo alivyokuwa mkali vile.
Sasa Sio unashindwa kunitetea.
Sio nashindwa kukusaidia, tatizo babako mdogo akianza kutoa sauti yake tu, maneno yote tunayopanga hapa nitakuwa nishasahau.
Sio ina maana unashindwa mimi kunisaidia.
Sio nashindwa kukusaidia, tatizo babako mdogo.
Sikia nikwambia, akija kukuuliza, wewe unamwambia hivi tulikuwa tunajisomea, tukachelewa kurudi. Wewe unashindwa kuongea hivyo.
Sawa, nitajitahidi.
Fanya hivyo rafiki yangu, utakuwa umenisaidia.
Aya, karibu.
Poa, basi ngoja mimi niwahi.
Shikamoo mdogo.
Hivi shikamoo yako inahusiana nini? Hii saa ngapi sasa hivi unarudi shule?
Saa 12.
Saa 12 ndio kawaida yako shule kurudi saa 12?
Hapana, nilikuwa kuna Salma, nilikuwa najisomea.
Ulikuwa unajisomea kwa kina Salma sio? Na usoni mbona hivyo? Unatoka kujisomea kwa kina Salma hapo umejipodoa namna usoni? Warda, niambie unatokea wapi?
Kweli baba mdogo, nilikuwa kuna Salma najisomea.
Hivi Warda, unajua nakupenda sana. Unajua gharama gani ambazo natumia kwako wewe? Nafanya hivyo ili wewe usome, lakini utaona kama labda kama nakunyanyasa wewe. Mimi nataka ufike mbali kimaendeleo. Nataka usome. Kumbuka kakaangu ameniachia usia mzuri sana. Ananisisitiza sana ili wewe usome. Lakini wewe naona unataka kwenda ambako mahali ambako siko. Kwa nini mtoto hutaki kunielewa kitu ambacho nakuelekeza?
Nisamehe baba mdogo, sitarudia tena.
Nikusamehe hutarudia tena. Na kurudia tena
Nimeadhibu.
nikupe adhabu nikifungwa. Unataka nikupe adhabu nikikuumiza? Unataka mimi niende jela? Kumbuka mimi nakupenda sana. Nahitaji ufike mbali sana na elimu yako. Angalia mimi baba yako mdogo nilikotoka. Mpaka sasa hivi mimi ni mwanajeshi. Kwa hiyo na wewe nataka ufike mbali, ikiwezekana uwe mfano katika familia yetu. Sasa hole wako.
Vipi mke wangu, mbona wewe unakuwa tofauti sana?
Hamna, niko sawa.
Hapana, kwa jinsi nilivyokuzoea leo nakuona tofauti sana.
Ni kweli siko sawa. Kuna taarifa nimezipata kuhusu Waida.
Waida, taarifa zipi hizi?
Ndio. Inasemekana Waida saizi amepata bwana.
Pata bwana.
Ndio. Anaitwa Kidogo. Taarifa hizi kaniletea Mambwende. Inasemekana hata shuleni siku hizi haendi, muda wote anashinda kwa Kidogo. Na hata pesa za matumizi ambazo nampa pia anampelekea Kidogo.
Pesa ninazompa mimi za matumizi anapelekea wala yake tu.
Ndio.
Ina maana huyu Warda amekuwa kiasi gani? Eh? Ina maana yeye anataka kakaangu mimi anichukuliaje? Nakumbuka kaka yangu yaani alinipa usia mkubwa sana. Aliniambia huyu mtoto nenda kamlee kama mwanao. Sasa anapokuja kufanya mambo kama hayo, nafikiri kaka yangu akija kusikia itakuwaje?
Ndio maana mimi nimekwambia mapema mume wangu, tusije tukaja kulaumiana. Kaja ikatokea matatizo akapata ujauzito afu tukaja kulaumiana. Mapema nakwambia.
Kwa hiyo unanipa ushauri gani?
Wewe si ndo baba?
Baba sawa ndio, lakini sasa na mimi nahitaji ushauri kutoka kwako.
Mimi nakushauri uchunguze na wewe.
Lakini hili swala sio la kulichunguza muda mrefu. Maana yake tunaweza tukasema nilichunguze, kapita muda na mambo yakawa yameharibika. Kwa hiyo labda tu ungenipa tu ushauri tu wa direct moja kwa moja.
Maana si ndo mwanaume lakini.
Hata kama, lakini mwanamke pia ana nafasi ya kumpa ushauri mume wake.
Wewe chunguza kwanza, ukishajua afu mimi nitakwambia.
Hivi unajua nilichokuitia?
Hapana baba mdogo, sijui.
Nataka uniambie Kidogo ni nani yako?
Kidogo?
Unajifanya mjui Kidogo?
Hapana mdogo, mimi simjui mtu anaitwa Kidogo.
Nataka uniambie Kidogo ni nani yako? Hivi hujui gharama gani ambazo natumia mimi juu yako wewe ili wewe uendelee na masomo, lakini bado unaona mimi sina akili. Sasa nikija kugundua Kidogo ni mpenzi wako, kitu ambacho itakuja kukufanya wewe mtoto hutakuja kusahau katika maisha yako. Yaani mimi najinyima kula hapa nyumbani ili mradi wewe upate kusoma, lakini wewe unaniona mimi sina akili. Hivi wewe mtoto wa namna gani? Hao unataka nikufanyie nini wewe mtoto? Mimi Na wewe hutaki kunielewa.
Baba mdogo kweli mimi simjui mtu ambaye anaitwa Kidogo.
Sasa nakupa onyo moja. Endapo kama nikija kuchunguza, nikija kujua kama Kidogo ni mpenzi wako, kitu ambacho nitakuja kufanya wewe na huyo Kidogo, mtakuja kujutia katika maisha yenu. Yaani mimi najaribu kujinyima hapa nyumbani ili mradi wewe uwe katika mazingira yaliyokuwa sahihi, lakini unakuja kuniona mimi sina akili.
Ode. Ode.
Karibu.
Habari ya saizi?
Salama, karibu.
Asante, kwema.
Kwema. Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Bila shaka hapa ni kwa kina Waida.
Yeah, ndio hapa.
Mimi nasoma naye, ama ni classmate na wake na niko naye shule. Alinielekeza hapa ni kwao, so nilikuwa na shida naye.
Aha, Waida bado hajarudi shule.
Sasa sijui kama akirudi baadaye niambie kwamba alikuja Tom.
Aha. Basi sawa, karibu.
Hebu nenda kwanza.
Rafiki yake Waida alikuja kumuulizia.
Hebu wewe nenda.
Shikamoo.
Wewe unamuuliza Waida nini?
Mimi ni classmate wake na Waida. Kwa hiyo nimekuja kumuulizia, maana alikuja kunielekeza niambia hapa ndo kwao, kwa hiyo nimekuja kumuulizia.
Waida. Hivi una akili timamu kweli? Wewe muda wa shule afu unakuja kumuulizia nyumbani kwake. Alafu wewe bado unasema classmate mwenyewe. Classmate mwenyewe ndio sasa ungepita kuzura zura mtaani.
Mzee, nilikuja tu kumsalimia tu basi.
Kumbe nyie ni wale ambao mnapita kuharibu mabinti za watu eh? Mnajifanya mnasoma nao kumbe mnataka kuharibu tu eh? Sasa tena na siku nikikuona tena utakachokufanya utakijua. Sawa? Hebu toka hapo. Ole wako kanyage tena.
Ehe, sikiza Waida. Mwambie babako mdogo asijitafutie matatizo. Harmonize mwenyewe ana matatizo lakini hakujipenda yeye kuwa na matatizo. Ndio maana akakaa chini akaanza kutatua matatizo yake. Na aliniambia kabisa mimi nimtatulie matatizo yake, lakini mimi nimeshindwa kwa sababu ile ni kiburi. Mimi sishindi kumkamata babako mdogo na kumwambia kumpeleka pale Kariakoo Kongo pale, nikamfanyia shopping pale ya kufanya usafi na kumnunulia nguo akavaa akapendeza. Mimi sishindi, unajua.
Wewe una uwezo gani wewe wa kumchukua babangu mdogo kampeleka Kariakoo kwenda kufanya vitu vyote hivi?
Uwezo huo ninao wewe, usinione mimi bora, mimi nina hela wewe. Unanichukuliaje mimi? Unanichukulia za momo?
Unajua unanichekesha.
Unaona kuchekesha na nini? Nafanana na Mr Bean au Charlie Champion?
Wewe unaweza kwenda kumfagisha Kariakoo wewe?
Sio kama naweza, naongea tu ili mradi na mimi nionekane najua kuzungumza. Lakini sio kama naweza, ila hii ni mikwala tu nao unaona na mimi nina nguvu.
Haya. Kwa hiyo wewe uko serious na unachokiongea, mimi nikupeleka mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani?
Mimi niko serious. Na mimi namwambia kabisa ile siku akiingia katika anga zangu tu, basi hiyo anga ile moja kwa moja South. Kwa sababu ndio njia kuelekea South.
Basi nikupeleke kwa nane naye.
Nikafanya nini mimi? Mimi nina shida naye gani?
Usipoenda kumpeleka Kariakoo.
Lini?
Sasa hivi.
Wewe usimtafutie matatizo babako mdogo akanipiga mimi akaniua. Na mimi nishakwambiaga kabisa babako mdogo akinipiga mimi akiniua, haki ya Mungu mimi namfunga. Na kama sijamfunga namrudishia.
Kumbe muoga, mimi nikaibona mjanja.
Wasemaje? Sasa kampe hizi salamu, mwambie mimi sipendi uchokozi. Umeelewa vizuri? Mwambie asiwe mchokozi. Mimi sishindi kumng'ata. Mimi nina nyota ya siafu sasa hivi yani.
Yaani nimekaa hapa nikajua ni kitu cha maana, kumbe ndio wewe upumbavu unaoniambia. Nipishe.
Nipishe msanii huyo unajua. Anaitwa Alinipishe. Kuna msanii mwingine anaitwa Alikiba. Wote wasanii hao. Nyie mnakaa kama mnaniona mimi kama mzembe. Mimi sio mzembe. Mimi nishabeba sana chuma. Tena nimechukua chelewa nimefunga huko kalanga moja na huko kalanga moja nabeba hivi. Nyie mnanichukulia mimi bora, mimi sio bora kabisa. Sasa wewe jifanye mjanja hivyo hivyo. Mimi mjomba wako akiingia tu kwenye kichwa changu, mimi nazimia. Najua nitegemea utasema nitampiga. Nimpige naweza?
Shem.
Sasa hivi unatokea wapi?
Nimetoka kazini.
Kazini sasa hivi? Usinifanye kama mimi sina akili. Hebu niambie sasa hivi unatokea wapi?
Shem, nimetokea kazini, sema tu kuna foleni.
Foleni ndio inakuwa kigezo? Sikiza nikwambie, sitaki unizoee ovyo. Hivi unajua kama hiyo kazi nimekutafutia mimi? Na wewe bosi wako mimi nafahamiana naye sana.
Samahani Shem.
Ukileta upumbavu nitamwelekeza hii kazi yenyewe akufukuze.
Nisamehe Shem.
Nisamehe shemeji. Hebu potea hapa, sitaki kuona. Hebu nitie oda mara moja.
Oda kaenda tusheni.
Hadi muda kama huyu mtoto hajarudi bado shule?
Ndio.
Hautakuwa ameenda kwa wewe sijui bwana yake sijui kidogo.
Yaani mume wangu, badala ufikirie mtoto wako kapatwa na nini au masomo yamemzidi, wewe unamfikiria tu ile kidogo.
Unajua huyu mtoto anataka kunipanda kichwani. Alafu kitu ambacho nitakuja kumfanya yule mtoto hatakuja kusahau katika maisha yake.
Mimi ninachokijua mtoto yuko tusheni. Hayo mambo mengine kidogo bwana wake mimi sijui. Ameniaga nenda tusheni na sasa hivi ni muda wa tusheni. Sasa kama unajua ameenda kwa kidogo, mimi sijui.
Wewe lipo jambo. Haiwezekani mtoto unamtetea mtetea vitu ambavyo havina msingi. Subiri utaona kitu ambacho nitakuja kufanya. Unajua kaka, leo nimeamua tu kuja tu mwenyewe, maana maswala kuongea kwenye simu naona haina maana.
Sasa mpaka hapa. Sasa mimi nakuja kitu kimoja. Vocha shilingi ngapi kwa simu?
500.
Ndio kuongea mimi na wewe. Na kutoka Dar es Salaam mpaka hapa shilingi ngapi nauli?
20,000.
Sasa wewe mzima kweli wewe?
Kwa hiyo mimi naona kipande.
Wewe unafadhali kipande kuliko wewe. Maana shilingi 50 uchumba wakati 500 ipo au buku ipo kuongea na mimi uje mpaka huko.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho nimekifikiria na ndio maana nimekuja huku moja kwa moja.
Kitu gani?
Eti kama ningeongea kwenye simu, yani nisingetilia mkazo kama nitavyotilia mkazo hapa.
Aongea.
Unajua sasa hivi imefikia hatua leo yule binti yetu yani ananichanganya sana. Yaani hadi sasa hivi shule hizi
Ngapi?
6.
Umeondoa.
Yaani namhamisha shule hii, namhamisha shule hii.
Mtie dole.
Unasemaje kaka?
Nakwambia mtie dole.
Nimtie dole mimi?
Huko uliko sasa siku nawe mpeleke shule ya dole Zanzibar akasome. Tumuone aje huko arudi huko.
Kwa hiyo nikimpeleka Zanzibar ina maana atashindwa kurudi huyo.
Kwa shule paitwa dole.
Unajua kuna kijana mmoja pale mtaani yule anamsumbua sana. Kuna sharobaro mmoja hivi. Yaani ananisumbua sana, anaumiza sana kichwa changu.
Akakutekeleza.
Anatoka naye kimapenzi.
Kwa hiyo kama atapeleka polisi, jamaa afungwe hapo tuendelee kusoma.
Kwani atarudi tena watakutana tena?
Atakuwa shamba za shule huyo.
Sasa
Miaka 30. Atabuta mzee pia mwanamke.
kitu ambacho nitakuja kumfanya mimi nadhani hata jamii itanilaumu sana.
Sasa unafungwa.
Nifungwe mimi mwanajeshi?
No, mwanajeshi. Hata Mwanahamisi alifungwa kwa mambo madogo tu pumbavu.
Sasa kaka unakwenda kwa mbali.
Sababu sasa mwanajeshi. Kafungwa Mwanahamisi eh?
Unakwenda kwa mbali. Habari za Mwanahamisi na mimi hapa zinahusu nini?
Si mwanajeshi, Mwanahamisi, mwanakombo.
Au kaka.
Usicheke.
Unajua kaka
Sema sababu askari, si ndio?
mimi askari.
Askari sio anafungwa. Kuna sheria askari anafungwa. Huwezi kuchukua sheria mkononi.
Hata kama.
Nakwambia huwezi kuchukua sheria mkononi. Unamkamata mhalifu wako, unamtia pingu, unampeleka kuna polisi katoa apiga naye kama ni mwanajeshi, unamkamata yule unakwenda naye wewe askari mpaka polisi, ukafika unamueleza, unaelezea basi.
Mimi askari.
Lakini sio mtie mabuti, mpindue huku, mpindue huku, eti kisa wewe Mwanahamisi, mwanajeshi. Shauri yako.
Afu na hatua nyingine kaka. Eti anasema au unanipenda eti mimi nimpende mimi. Yaani anaongea kabisa, au baba mdogo kwani wewe unanipenda? Sasa nimpende mimi yule mtoto kama yule nimpende mimi?
Matusi.
Yaani mpaka yani hadi jamii iliyonizunguka pale wananichukulia tofauti sana.
Unampokea pokea sana. Sikiza.
Mdogo wangu, uamuzi wangu mimi mambo ni taratibu. Sasa nakwambia asti asti baba, usichukue ukakasirika sana. Taratibu tu, usiwe na hasira, atamaliza tu shule.
Kwa hiyo
Hawezi kusoma miaka 50, atasoma miaka yake mitatu kumalizika, ambia enda zako.
wewe unataka nimpeleke dole?
Mpeleke shule ya Dole. Kule kiboko hawezi kuvuka kule kwanza na ule yenyewe kiboko. Alafu mwanamume kushinga pesa kurudi kule. Labda atakila vizuri.
Sasa hapo sijakuelewa. Nauli kiboko ina maana unaenda na kiboko shuleni no?
Eh? Nauli kubwa.
Hapo sawa. Nitaka ni lakini wewe sema nauli kiboko nilikuwa sijakuelewa.
Nauli kubwa.
Kaka nashukuru sana.
Alafu mdogo wangu nashangaa. Dar es Salaam tunatakata. Lakini wewe kila ukaja hapa anakuambia unazidi kupiga uso kama ukuta jiko, si nani?
Yaani unajua vitu vingine yani vinakera sana.
Mambo gani?
Yaani kutokana na jinsi gharama zote ninazozitoa juu ya yule Warda, alafu bado nakuja kuonekana mimi siko sahihi. Ina maana kakaangu anakuja kuniambia mimi Warda simlei vizuri. Yaani ninamsomesha, ninamlisha, ninampa hela ya shule, alafu bado nakuja kuonekana mimi Warda yani simweki katika mazingira yaliyo sahihi.
Mume wangu umezidi. Mtoto unambana, unambana kama nini bwana?
Hata kama kumbuka yule ni mtoto mdogo sana.
Lakini wakati mwingine unatakiwa unapunguza ukali. Mtoto kisha kuwa mkubwa yule unambana, unambana, wewe ndio matatizo mengine wewe ndio unayasababisha.
Inaelekea wewe huko shirika moja na kina Warda.
Hapana, mimi siko kundi moja na Waida. Mimi ninakwambia ukweli. Mtoto unambana sana mume wangu.
Kumbe
Ninakwambia ukweli, naambia niko kitu moja na kina Waida.
sasa utakaa nao hao kina Warda.
Pamoja shwari. Sasa niendelee nao wao Waida mdogo wangu. Waida mume wangu. Mume wangu.
Hebu achana na mimi.
Mimi sijaongea wote hapa.
Uongee na nani? Nenda kawaite kina Warda uje tuongee nao.
Mambo hayo.
Kumbe utaka wewe.
Oya wewe dogo. Hapo issue zako nimeshazielewa.
Ah, blaza.
Unataka kuniharibia binti yangu eh? Unajua gharama gani ninazotumia mimi? Sasa endapo nikisikia tena na kukata sikio lako.
Ehe. Ndiye.
Safi.
Likizo inasemaje?
Da bwana, wala likizo tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Sasa. Mimi namshukuru Mungu. Haki likizo yenyewe hii bado siku chache sana. Hivi unajua bado kama siku 6 hivi.
Sawa siku, lakini unajua siku 28 mbona ni nyingi sana. Tumesogeza sogeza zimebaki siku 6. Kwa hiyo
Lakini mimi natamani zingeongezeka hata wiki 2 mbele.
kaka, mbona nyingi sana hizo bwana.
Unajua kwa nini? Nataka nikamalizie ile nyumba kule Kongowe sasa. Nasimamia mwenyewe.
Unajua kuna vitu vingine usipende kujilimbikiza majukumu. Unajua vijana si wapo wengi, wapo majukumu vijana, haina shida, watasimamia mbona vizuri tu.
Alafu kuna kitu kimoja ambacho inahitaji ushauri kutoka kwako. Unajua hiki kitu ambacho yani kinanipasua sana kichwa mpaka yani huwaga nataka tu niamue tu kutoa maamuzi magumu. Lakini kwa vile rafiki yangu upo hapa, najua tu kwa vile nakuelewa jinsi ulivyo, utanipa tu ushauri mtu.
Wala
Si unajua kama kuna mabinti hapa nakaa hapa ndani. Kuna huyu nani Warda na yule mwenzie.
unajua ndio. Sawa Wao wawili nadhani kitu kama hicho.
Sasa achana na Warda, achana na huyu mwingine, lakini huyu Warda huyu sasa. Aisee, ananichanganya sana kichwa changu. Yaani kuna vibwana vyake yani vinakuja kuja tu mpaka hapa nyumbani vinakuja kuulizia na kwa nini? Yaani anafanya vitu vya ajabu sana.
Oh, yes.
Na huko yani huko mitaani ndio usiseme kabisa. Na si unajua kakaangu jinsi alivyo.
Ni kweli.
Na si unakumbukaga nilishakuelekeza jinsi alivyoniambia yeye.
Sasa akija kupata ujauzito nitafanyaje?
Ndugu yangu, ili swala bwana mimi nimekuelewa, lakini ili swala si la kukurupuka. Yaani kiukweli ni kujipanga. Yaani ni kujipanga taratibu. Kwa sababu tukisema tukurupuke hata mtumia hatuwezi kumkamata kwa sababu taratibu. Mimi nadhani tutamtia tu mkononi, wala haina shida. Wala haina, ondoa pressure ndugu yangu.
Na hiyo siku ambayo tutakuja kumtia mkononi, kitu ambacho tutakuja kumfanya. Si unakumbuka depo tumekaa muda gani?
Ndio maana nimekwambia kwenda taratibu, tutamtia tu mikononi, wala haina shida.
Sasa nakwambia hiyo siku ambayo tutakuja kumtia mkononi. Si unajua, unakumbuka siku zile pale yule jamaa yule tuliweka kipande cha sabuni hapo pale.
Unajua bwana, kuna kitu kimoja kinaongeleka mtaani hapa. Alafu isitoshe mimi mpaka nimelishika hilo neno au nimepata hizo tetesi, nikasema huyu ndugu yangu huyu watamuua. Watampeleka sehemu mbaya. Kwanza kiko kitu kwanza, bora nikwambie ukweli. Yule mtoto achana naye. Yule mtoto achana naye kabisa. Utaenda sehemu mbaya ndugu yangu, utaenda sehemu mbaya wewe. Utaenda sehemu ambayo wewe huwezi kurudi. Tunarudi jina tu hapa. Sio pazuri. Acha kabisa hiyo tabia. Yule hakufai yule mtoto atakupeleka sehemu mbaya. Acha kabisa bwana, acha kabisa.
Bwana Mambwende, sikiliza, AK Shilawadu.
Ndio.
Hivi unaamua kunishauri au kunisema?
Mimi nakushauri, tena nakushauri wewe kama ndugu yangu. Cha kwanza kabisa yule baba yake, yule wada baba yake ni mwanajeshi. Alafu mwanajeshi yenyewe na yule nahisi atakuwa mtu wa maji maji yule. Sio hao wa nchi kavu, wa maji maji wale. Sasa wa maji maji wanakuwa na hasira muda mwingi. Wanakuwa kama papa vile. Sasa kuwa makini, tena kuwa makini kweli kweli ndugu yangu, usiwe mbishi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi sio mbishi, mbishi ni Niki. Hilo la kwanza. La pili, hata Sumari naye aliimba nyimbo yake akawa anasema mwacheni mwenzenu apate la na mpenzi wake.
Na unajua sasa mashairi mengine yanakuja afu yanatoka. Mimi kwangu ameingia afu yashatoka, kwa sababu hiyo sehemu ulioimbia hiyo, wewe umeenda kuimba, umeenda kuimbia mabubu. Umeimbia mabubu, mabubu wenyewe sasa mabubu wenyewe hawaelewi wala hawasikii. Wewe unamwimbia nyimbo mtoto mwanajeshi anaelewa nyimbo? Kuwa makini. Hey, watakuta fungwa au utakuja kupelekwa sehemu ambayo sio yako. Hey, kwa sababu yule fikiria tu baba yake. Nimekutana naye pale dukani kwa kina Twazi tu pale. Kanishika mkono tu. Tumesalimiana tu, yani kanibinya ule mkono wa rafiki yangu kama naoga mawe. Yani kama naoga mawe yule baba.
Hivi sikiliza nikwambie kitu. Hivi unafahamu kama kupenda nako K?
Kupigwa K.
Hata kulia nako K.
Kubururuza nayo K.
Hata kuchapa nako K.
Utaenda kupigwa pigwa huko afu useme K K kila sehemu.
Basi ndiyo K ni K.
K nayo K, lakini ukipigwa sasa na ule mwanajeshi baba utajuta, neno utasema na yeye kidogo nayo K.
Samahani, naomba tuheshimiane. Mimi sio K, mimi sijatajwa mule.
Sasa kidogo nayo K.
Naomba tuheshimiane Mambwende.
Kivipi?
Mimi sio K, mimi sijatajwa. Katajwa Kitale, katajwa Kajala, ametajwa na mwingine nani sijui Kikwete, ndio aliotajwa. Mimi K, nimetajwa mimi mule.
Wewe jina lako sinaanza na K?
Sasa sijatajwa, kwani anijui mimi?
Ai.
Kwani mimi hajaniona au anijui mimi kama mimi kidogo anijui?
Jina lako sinaanzia na K?
Hajanitaja sasa.
Limo.
Limo vipi?
Kwa sababu wewe K.
Limo huyo Mchaga. Na hilo swala la kusema kwamba yule bwana yule ana mikono yake migumu na kuoga chuma, huko ni kutishana. Hakuna mtu anayeoga chuma. Lazima useme ana mikono migumu kwa sababu wewe mwenyewe juzi nilivyokusalimia pale ulivyonipa mkono wako, tena ulinipa left hand. Mikono yako laini kama unga ngano AK tissue.
Huo ugomvi kabisa. Acha bwana mambo yako.
Nipeleke hospitali nikatailiwe.
Kwa nini?
Tumesema ugomvi.
Wewe utakuwa mwenda azimu wewe. Mkono wangu laini. Sasa wewe sasa ule mzee yule ndio utaenda ukiona cha mtema kuni. Mimi nakwambia.
Usinitishe bwana.
Nsitishe mkoa upo Kigoma. Mimi ndo nakwambia wewe utaenda huko utanihadisia mimi. Kubwa zima na ushaurika ushauriki tu.
Ah. Eti wanajeshi. Wanajeshi kitu gani bwana?
Acha.
Yaani wewe ngoja nikwambie Mambwende rafiki. Wewe unakuwa kama mshabiki wa Simba. Mshabiki wa Simba anamuita Yanga eti 4G 4G wakati wao amesahau kama yeye 1GB.
Lakini yote mitandao.
Eh.
Yote mitandao.
Ndiyo mitandao Kiswahili, Kiingereza mitayesi.
Aha.
Eh.
Kumbe.
Mita ndio Mita ndio, mita yes.
Sawa. Nimekuelewa.
Ndio, kupenda nako kei.
Kupigwa nayo okay.
Hata kuchapa nako kei.
Kidogo naye okay.
Unafanya nini hapo?
Sasa hizi kaka.
Nimekuuliza unafanya nini hapo? Haina haja ya salamu yako. Unafanya nini hapo?
Hapana kaka, kuna ndugu yangu nilikokuwa namtafuta. Sasa nimempigia simu kanielekeza maeneo fulani ya huku. Sasa hapa nafika nampigia simu hapatikani. Sasa niko tu nimesimama hapa naangalia mwelekeo, sielewi pa kuelekea ndo maana.
Sawa sawa, nishakuelewa akili yako. Kumbe siku zote ndio maana unasema wanajeshi ni watu wakatili sana, lakini sasa sisi wakatili ndipo kama mkituchokoza. Hata kwa mfano kama hivyo wewe unakuja hapa kuja kutaka kuniharibia haribia mabinti zangu tu hapa. Una maana gani?
Hapana kaka, mimi nipo tu namtafuta ndugu yangu, sio kwamba na mimi, hapana, mimi sipo hivyo ndugu yangu. Hapana.
Ah, sasa leo utanitambua. Hebu kaa chini, kaa chini. Kaa chini nimekwambia. Kaa chini nimekwambia, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ndugu yangu sasa mimi nimefanyaje? Lakini mimi sina kosa lolote, mimi
Ah, sasa subiria sasa.
Ndiyo baba. Unajua nikwambie kitu, niwaambieni kitu washikaji zangu. Kuna mijitu mingine haijui kusaidika, kusaidika, kusaidika.
Ndio.
Yaani unamsaidia lakini haijui kujiongeza. Unajua kidogo sio mtu mzuri. Yaani sio mtu mzuri kabisa. Nimwambia bwana wewe, huyu mtoto achana naye. Huyu mtoto babake mwanajeshi. Lakini bado tu ninang'ang'ania ng'ang'ania kama ruba, ninang'ang'ania ng'ang'ania tu.
Si unachana naye tu.
Nikaniuzi sana. Tena kaniuzi.
Unajua ndugu yangu, siku zote mtoto akililia wembe mpe, ukishamkata ndo anapata jibu na ndo akili inamkaa sawa.
Ai.
Sasa kidogo ni mtu mzima na akili zake, ushanielewa? Kwa hiyo kitakachomkuta akili ndo zitazidi kuchaji, ushanielewa?
Ai, kweli eh? Mimi nimekuelewa vizuri. Na mimi nishamwambia kwamba wewe unapoelekea huko mawili, Lugalo pana kuhusu au Kabuku pana muhusu au Tanga pana muhusu, na Tanga yenyewe pale hapa katikati hapa. Nani Urugoba pana muhusu huyu na Maweni pale.
Maweni
Na pale anaenda kule, ukienda kule unaenda kuoga maji ya kisado, ya maji ya kisoda yale. Yale maji ya kisoda pale unapewa na mchu mmoja wa sabuni, umalize.
na hayo hayo unywe.
Na hayo hayo unywe.
Kwa anatembea na huyu mtoto Waida.
Umo umo.
Mtoto wa mzee Ngubilu,
He.
Waida mtoto wa mzee Ngubilu,
Ha.
huyo Waida mtoto wa mzee Ngubilu, yule mzee kwanza mwenye akikutizama tu
Ai. Huyo huyo mtoto mwenyeji, huyo mtoto wa nani wa mwanajeshi, huyo huyo yule bwana yule akikuangalia unazimia.
Sasa kama unaona kidogo anapotea, kwa nini usimweke chini ukamshauri chali yangu?
Jitu linang'ania tu, linang'ania ng'ania tu pale pale, linang'ania ng'ania. Mimi nishaongea naye kama mtu mzima mwenzangu, nishaongea naye kama rafiki yangu, mtu wangu wa karibu. Ninachoangania kwamba ni pale pale. Sasa kama alivyosema ndugu yangu, mtoto aking'ang'ania wembe, wacha umkate. Na sio mkate wa kumimina, wala mkate wa seresi, wala sio mkate wa kiwandani. Wacha umkate, yani kata kata kata, yani umkatike kata.
lakini kwenda mbele na kurudi nyuma, mapenzi hayana sehemu.
Eh? Mapenzi yana sehemu ya kupenda kwa mwanafunzi eh? Eh.
Sasa yule mpaka apate adhabu kuu ambayo najua hii itamuingia, nadhani kule kwa mzee Ngubilu akanyagi tena.
Salama, ila sio sana, sijui huko. Ndiyo mama, baba mdogo yani huku tu ana vituko vya kila aina. Mama, mimi nimeshachoka, yaani bora hata ya baba kuliko baba mdogo huku. Yaani mama, mimi nikirudi shule nikichelewa kidogo, baba mdogo anafoka.
Nikienda sokoni baba mdogo nikikutana na mtu anataka kugombana na watu, yani anawatukana sijui na nini. Sasa mama, maisha gani hayo? Hamna mama, mimi huku nimechoka, nataka nirudi tu nyumbani. Yaani mama la kumi ya baba kuliko baba mdogo. Baba mdogo amezidi. Nimevumilia ndio, lakini nimechoka. Ila tu usimwambie baba, kwa sababu baba na baba mdogo lao mmoja. Wao mbona hata nilivyokuwa huko, baba yeye ndo kanifanya mimi mpaka nimekuja huku. Sababu ningebaki tu huko huko kwetu. Haya sasa mama kwa utanipigia na kusubiri tu unipigie uniambie tunafanyeje. Haya sawa mamangu. Kaa tu. Mimi kiasi kunafokewa, mimi nishachoka, bora niondoke kwetu. Mama mdogo, sisi tunatoka.
Mnaenda?
Yaani mama mdogo hata tukitoka nayo tukwambie tunaenda wapi kweli?
So maswali maswali. Wewe babako mdogo si unamjua wewe? Na wewe naye shemeji yako si unamjua? Mnataka muondoke mlete mimi hapa matatizo?
Tunaenda wapi mara moja?
Ndio mumsubirie mje mumuage. Mimi sitaki matatizo hapa.
Yaani bwana si na wewe, kwa nini umeanza kuiga itikadi za mume wako? Akiwepo hatutoki, akitoka hatutoki.
Sawa, msubirini aje ndo muondoke.
Sisi tunaenda
Baadaye.
Na mkiulizwa huko mimi sipo.
Ya, utajua yenyewe mshazoea.
Je, unaenda wapi? Hebu rudi ndani.
Mbona mmerudi?
Wewe nani amekutuma waruhusu wao waondoke? Eh?
Mimi hata sijawaambia watoke.
Eh? Wewe wanga.
Wewe.
Nani maruhusu mnaondoka humu ndani? Siongee na wewe. Naelekea ni watoto mnataka kunipanda kichwani. Inaelekea na huko shirika moja nao eh?
Aka.
Eh, wewe rudi huko. Ah.
Ao.
Hawa watoto wanataka kunipanda kichwani. Wewe Walda.
Abe?
Huyu anaenda wapi huyu?
Ni mgeni wa Sada baba mdogo.
Niwaambia nini kuhusu wageni hapa nyumbani?
Lakini baba mdogo si amekuja kumuona Sada au?
Na maana mnajifanya vichwa maji sio eh? Hamtaki kuelewa kitu ambacho nawaelekeza. Eh? Si naongea na wewe? Wewe binti.
Abe baba, shikamoo.
Marufuku kanyaga tena hapo. Hebu ondoka hapo. Hebu changanya miguu yako hiyo.
Hivi Wahida, Walda, Wahida.
Siitwi Wada, naita Wahda.
Ah, asante sana kwa kunikosoa. Sasa Walda, Wahida, sijui Wahida. Hivi babako mdogo kweli swala letu la mimi na wewe sasa hivi analijua dhahiri Zolo.
Sasa hii ajabu ni nini au unaogopa nini?
Unajua kwenye swala hili mimi naona sasa hiki ni kiama.
Hivi unajua kama kuna kiama, kuna kuingia peponi na kuingia motoni.
Lakini kwa huu mtandio huu unao eti mtandio shit, come on. Huu mtandao tunavyoenda huu. Mimi naona kabisa mimi naanza kusalenda yani.
Sasa utakaposalenda mkakati wangu pale pale naandika barua nilijua kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi.
Ah. We nyinyi wanawake nyinyi au wasichana nyinyi, Mungu anawaona nyinyi.
Naye Mungu anakuona.
Lakini mbona mnanipa mtihani mgumu na mnaniweka mimi katika sehemu ngumu? Kwa sasa hivi kuna mpango hata mtu akitaka kujiua ni anaandika barua ya maombi ya kujiua.
Kuna kukubaliwa na kukataliwa. Ukitaka kujua kukataliwa.
Yoyo. Hey.
Wewe ina maana unamuogopa babangu mdogo? Tena ukikataa, yani swala langu liko pale pale, utaulizwa kama baba mdogo mkali au sio mkali.
Ah, babako mdogo mimi namjua kabisa huyo ni mkali lakini sio mali. Mimi namjua vizuri kabisa babako mdogo. Na timbuli lake lile mimi nalijua vizuri. Mimi masuala kupelekana jeshini kule kwenda kupiganisha na vichula chula, bora hata mtu akuchukue snula kuimbisha chula chula fresh, lakini sio mwanajeshi akupeleke kambini akuanzishe kukuchezeshea kichula chula.
Mimi na yeye alompenda mwenzie ni nani?
Sasa kama sielewelewe unafikiri mimi nitafanya nini?
Mkakati wangu uko pale pale. Utaka kuachana na mimi, naandika barua ya kujiua.
Kweli maisha siku hizi magumu. Mpaka kujiua mtu anaandika maombi kabisa ya kujiua jamani.
Hujui kuna kukubaliwa na kukataliwa. Kwanza nimekumbuka. Kesho naje kulala kwako.
Eh?
Sasa unashangaa kitu kigeni nini wewe ambacho hujakijua?
Hamna nafikiri hamna.
Kesho nakuja kulala kwako, nikufulie fulie na nguo zangu za shule nafua pale kabisa, alafu kesho kutwa unaondoka.
Yaani unazidi kumtia hasira babako mdogo yani.
Sasa kama namtia hasira na mimi ndo nimesema hivi, kesho nakuja kulala kwako. Ukikataa naambia baba mdogo nilala kwa kidogo hata kama sijalala.
Sio kama sitaki. Ila mbu, kuna mbu.
Ha? Nimekupendea hivyo, kuwe na mbu, tunalala kwenye mkeka, tunalala kwenye mchanga, tunalala nje, tutalala.
Du. Kwenye geto kama la nani la Sholo Mwamba.
Hivyo hivyo.
Na geto mimi onesha funguo.
Fungu wako yuko wapi?
Ah, mimi nafungaga na kitasa tu.
Basi ndio hivyo hivyo. Sasa nini?
Unazidi kumtia hasira babako mdogo.
Kesho kuja kulala kwako ndio nishakwambia.
Ndio brother. Bwana brother, mimi nimekuja, kuna majanga makubwa sana kuhusiana na mdogo wako huyu Kidogo.
Nani? Kidogo amefanya nini?
Tena na majanga makubwa, anatafutwa na wanajeshi
Wanajeshi hawa wa WCB.
hawa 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 brother, hawa hawa anatafutwa tena, anatafutwa kinaga ubaga. Tena mwanajeshi mwenyewe ndio kuna mjua yule anatembea na mtoto wa Ngubilu.
Nani? Ngubilu? Eh bwana we. Ngubilu ndo anamtafuta Kidogo.
Huyo huyo brother
Ngubilu akimtafuta mtu, kusema ukweli mtu anakuwa hana amani. Na Kidogo jambo ambalo amelifanya ni jambo baya sana. Amekosa nini mpaka akaingia mziki wa Ngubilu? Anatembea na nani?
anatembea na Warda.
Walda. Na Walda si mwanafunzi. Sasa ingekuwa yule Ngubilu ni polisi, ilikuwa ni rahisi. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Eliki, yule rafiki yangu anapigana Kongo, ningemwambia kwamba angekuja. Sasa wanajeshi na wanajeshi nikiwakutanisha itakuwa vita. Yaani kusema ukweli hapo bwana Kidogo ameingia choo cha vilema, mkono ndala mguu ndala.
Nakwambia hivi brother, mimi yule mzee mimi namjua vizuri. Yule mzee mimi kuna siku moja nilikutana hapo kwa dukani kwa kina Twazi hapo.
Kwa kina Twazi.
Tunasalimiana tu hivi, kaka vipi shwari? Yaani kanishika mkono hivi kama ana hasira na mimi. Kanibinya kabisa. Nikasema huyu jamaa vipi?
Mimi yule na mimi nishai kwenda kwao pale, kulikuwa kuna hitima jungu kubwa lile limejaa masinzi. Yule bwana anasugua hivi na mkono, sufuria kabisa ile inasafishika na kuwa nyeupe. Yule hata pale kwao wakitengeneza zile landa, anunuagi ile polish ile ya kusugulia juu. Ule mkono wake tu wenyewe akikusugulia hivi. Kwani akipaka chupingi kama hapa si anasugua yeye tu anapaka rangi. Ule mkono ni mkono hatari. Yule jamaa na mafunzo, yule amekomaa.
Umeona blaza? Mimi ninachoona au wazo langu kwamba wewe kama mwanaume mwenzake ukae uongee naye kwamba asiachane naye bwana huyu Kidogo, kwa sababu mimi tayari shagundulika, achane naye.
Sasa we kama mwanamke, kama mwanamke ukaongea na mwanamke wake yule Ngubilu, mkakae mzungumze kama wanawake. Unajua wanawake wana ushawishi mkubwa. Ushaelewa bwana? Watoto wa kike ni rahisi kumshawishi mtu kwa sababu nyinyi mna vyama vyenu, mna hadi kipindi katika TV kile wanawake live. Umeshaelewa? Cha msingi ni wewe sasa kwenda kama mtoto wa kike, kwenda kukaa kuzungumza na mkewe Ngubilu. Mkewe Ngubilu atamshauri mumewe, itakuwa ni rahisi. Alafu ujue siku zote mimi nilikuwa na kuona I say kweli nimeamini usiishi kwa kukalili kwamba ndevu sio wanaume. Unajua nini mwanangu? Nyinyi watoto wa kike mna urahisi kuongea na mtu.
Sasa blaza, naona huko kote umevuka mipaka. Hebu achana na hizo mambo bwana. Mimi mwanaume.
Sema mimi sijakamilika pale yule bwana alivyonibana tu. Kwa sababu kama kanibinya hivi, kama kanibinya tu.
Si ndio sasa, kwa sababu wanaume sisi tumekamilika. Mimi siwezi kukaa nikasema kwamba sijakamilika. Kwa nini nisikamilike? Unafikiri mimi nimekamilika bwana, unaelewa bwana? Kwa hiyo cha msingi nyinyi ambao hamjakamilika, ukiwa hujakamilika sasa, kwa mtoto wa kiume ni mwanamke, ambao kuna jinsia fulani ya kiume ya katika vitabu inaitwa nominities. Hizo nominities ni aina fulani ya binadamu ambao wanakuwa wana jinsia hizi.
Hodi.
Ndio mkubwa.
Habari za leo bwana.
Sawa salama bwana.
Naona ulikuwa umetulia tu ndani. Bwana kiufupi, nadhani unayo taarifa eh?
Taarifa mimi ninazo. Ninazo kweli, muda tu taarifa ninazo. Ni kweli, yani kitendo kinachofanyika mimi mwenyewe kinaniudhi.
Sawa sawa.
Kitu anachokifanya ndugu yangu ni kitu cha makosa.
Yaani kitu kibaya sana.
Yaani kweli, kwa sababu haileti maana.
Na hivi najiuliza, kwani mbona kuna mabinti wengi tu ambao sio wanafunzi? Kitu gani ambacho amevutia zaidi sana na yule msichana wangu?
Ni kweli, kwa sababu yule mwanafunzi, na kila siku sisi tunasikiliza vitu vinatangaza kwamba wanafunzi ni watu sio wa kuchezea wanafunzi. Kwa nini yeye anataka kumharibia maisha yake mwanafunzi?
Sasa kama unazo, kwa nini yule mdogo wako anataka kuniharibia mabinti zangu? Kwa nini usimkanye?
Mimi nimekanya mpaka nimechoka brother. Yaani katika swala la kuzungumza naye nimezungumza naye mpaka nimechoka.
Kwa sasa nimekuja kutoa onyo.
Sawa sawa.
Narudia tena.
Sawa sawa.
Nimekuja kutoa endapo kama nitakuja kumfuma, yani nikamweka mikononi kitu ambacho nitakuja kumfanya, nadhani nyinyi mtaandamana hapa pote hapa mtaani.
Onyo. Sawa sawa. Yaani mimi labda brother nachokushauri wewe kama una uwezo, hata leo mkamate, mfanye unachotaka. Wewe unaweza sasa hivi kumkamata, mfanye.
Ni?
Mfanye unachotaka. Mimi siwezi kutetea ujinga.
Nimfanye?
Mfanye, kama ukishindwa peke yako kachukue wenzio, mfanyeni wote.
Yule mimi sasa hatuwezi kumfanya wote. Siwezi, sitaweza kuwachukua wanajeshi wenzangu. Mimi peke yangu nikimkamata yule pale. Yaani kitu ambacho nitakuja kumfanya hicho, mwenyewe hutapenda. Yaani nikimkamata
Sasa unamfanya peke yako.
Hapo je siku zote, yaani kutokana jinsi nilivyokaa na kuona, yaani sijategemea kama utakuwa mstaarabu kama hivi.
Blaza, mimi naonewa, unajua mimi nina damu ya kunguni.
Yeah.
Yaani mimi naweza nikamfanyia mtu jema kabisa, wale tenda wema ubaki na Diamond ndo sisi hapa. Unamfanyia mtu jambo jema lakini baadaye linageuka linakuwa baya.
Bye.
The way labda nahisi ni photogenic mimi, ndo Mungu alivyoniumba.
Yeah.
Umeshaelewa?
Yeah.
Sisi watu wa design hii tunaitwa photogenic, ni kwamba sisi ni ukubwa wa jalala. Sasa ukisikia jalala ndo mimi.
Yeah.
Mimi ni jalala kabisa la Pugu.
Huwezi kuniambia wewe jalala hapo.
Maana yangu iko wapi blaza? Ushaelewa? Maana yangu ni kwamba umeona mdogo wangu kazingua huko, anakuja kuniambia mimi. Unakuja kuniambia mimi kwa sababu mimi ndo jalala. Ukishakuwa mkubwa unakuwa jalala kaka, una thamani. Una thamani, ni jalala.
Usinione labda leo nimekuja katika mazingira ya tabasamu. Siku nikirudi tena hapa nitakuja katika yani mazingira mengine, nitakuwa na sura kama ya simba.
Sasa hapo nikwambie kitu blaza, hapo kwenye Simba hapo. Ikiwezekana njoo kama Azam au Yanga.
Haya. Yaani mimi naongea serious hapo, unataka kuniletea comedy? Eh?
Hamna, naingia ndani.
Hebu ingia ndani, ingia ndani.
Funga.
Hebu penya hapo, ingia hapo penya. Ingia ndani nakwambia.
Kwa wapi? Kwa wapi mkubwa? Kwa wapi?
Hebu penya, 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 penya.
Wapi? Niache basi nijipenyeze.
Penya. Ah, penya, ingia, ingia.
Kichwa hapa siwezi kuingiza hata kichwa.
Uwezi kuingiza? Sasa unataka nikuingize mimi?
Hata kichwa kiingii. Nifungulie mlango.
Unataka nikuingize?
Nifungulie mlango mkubwa.
Ah, kama unataka nikuingize si uniambie sasa nikuingize mimi hapo. Ah, ingia.
I say kidogo we kiboko. Ndio, lakini sikae kwenye maji. Producer P, nataka nianze mwana. Nichakaze.
This is Cappy Music.
Bado sijaona, bado sijaona, bado sijaona, bado sijaona, bado sijaona.